Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ikipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom. Vodacom ambao mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslim shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Unachotakiwa kufanya ni kutumia line yako vyema kabisa ya Vodacom Tanzania kwa manunuzi kabambe kwa njia ya muamala rahisi kabisa wa M-Pesa kwa kununua bidhaa, matumizi ya umeme na hata vifurushi kabambe vya muda wa maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama reli, kisha unafuata maelekezo. Ama kwa hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Basi kama uko tayari, karibu tupate kutazama leo alojili katika Kidani Sports. Yanga jana iliwatambulisha nyota wawili wapya, Feisal Salum Abdallah maarufu kama Fei Toto kutoka JKU ya Zanzibar iliomba mkataba miaka 3 na Jaffar Mohammed aliyekuwa Majimaji aliyepewa mkataba wa miaka 2. Katika usajili huo gumzo kubwa lilikuwa ni usajili wa Fei Toto ambaye kabla ya jana jioni Yanga haijamtangaza kuwa mchezaji wao. Asubuhi yake Singida United ilimtambulisha imemsajili kwa kumpa mkataba wa miaka 3. Usajili huo ulikuwa ni kama filamu, kwani asubuhi mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga alitangaza amemsajili mchezaji huyo na kusambaza picha pamoja na video zinazoonyesha uthibitisho wa hicho kilichofanyika. Haikupita muda mrefu jioni Yanga ikamtambulisha Fei Toto klabuni kwao, ambapo katika utambulisho huo meneja wa Yanga Fidhi Saleh na mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga Husein Nyika ndio waliohusika. Mbali na Singida United kutangaza kumsajili Fei Toto kabla ya Yanga haijapindua meza kibabe, Simba nayo inataja ilikuwa ikimuhitaji mchezaji huyo na ilibakia kidogo wampe mkataba ikashindikana. Akizungumza mara baada ya kukamilisha usajili huo, Nyika alisema, ndio tumeanza kazi katika usajili wetu, tulianza na Mohamed Banka na leo tumemalizana na wachezaji hawa wawili. Bwana Nyika amefunguka kuwa usajili huu tunaofanya kwa weledi mkubwa tukifuata matakwa ya mwalimu wetu Mwinyi Zahera, kwani aliagiza nataka tuimarishe kwenye nafasi ya kiungo, na hata ukiangalia Fei Toto, Jafari na Banka wote wanacheza katika nafasi hizo. Naye meneja wa JKU ambaye pia ni meneja wa Fei Toto Mohamed Kombo maarufu kama Afande Kimudu alimaliza utata kwa kusema kuwa Feisal ni mchezaji rasmi wa Yanga baada ya kumalizana nao kwa kila kitu. Licha ya Singida United kutangaza wamemsajili, lakini hawawezi kuwa mchezaji wao kwa sababu walishindwa kufuata utaratibu wao. Waliongea na mchezaji mwenyewe wakashindwa kutufuata sisi viongozi, alifunguka meneja huyo wa timu ya JKU. Wakati hayo yakijiri, taarifa kutoka Simba zinasema kuwa walikuwa wamekaribia kumsajili Fei Toto ambapo alitegea kitita cha shilingi milioni 30 na mshahara milioni 2 pamoja na gari, lakini mchezaji huyo alishindwa kusaini Simba baada ya vigogo wa Yanga kumficha nyota huyo. Mkurugenzi wa Singida United alitoa tamko kwa kusema, Feisal tumemsaini kwa mkataba miaka 3 tukiwa tumekutana naye chini ya mwanasheria na wakala wake, na mchezaji mwenyewe alikubali kusaini na sehemu kubwa ya fedha ameshachukua. Na mnukuu anasema, sisi tunajua mchezaji huyo amesajili Singida United. Haya mambo yametokea kwamba amesajili Yanga ni double standard kwa sababu linawaweka Watanzania njia panda, alifunguka mkurugenzi wa timu ya Singida United Sanga. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.